Sifa zifike na zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kwa maana kwa juhudi kubwa na kazi kubwa aliyofanya kujenga Uislamu hapa duniani, lakini maswahaba wake na ali zake wote. Ndugu zangu katika imani, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kuamka salama na kuweza kuonana tena ndani ya mwezi wa 12 tukiwa katika mwezi wa mwisho kabisa wa kufunga mwaka 2018. Mungu akijalia tuweze kupata 2019. Basi wenye maradhi Mwenyezi Mungu awaondolee maradhi yao, wenye dhiki Mwenyezi Mungu awaondolee dhiki yao, wenye mahitaji basi Mwenyezi Mungu ayakubalie mahitaji yao, na wote watesekao basi Mwenyezi Mungu aweze kuyaona hayo, waondolee mizigo hiyo. Ni Dr. Kapilima katika utafiti wa tiba asili Tanzania. Ni mtabibu nayetibu kwa njia za asili kwa ishara ya uwezo wangu ambao nimepewa na Mwenyezi Mungu na karama nilizojaliwa, na nimekuwa nikiendelea kuwapa masomo mbalimbali kupitia peji ya YouTube. Basi niwakaribishe tena muweze kupata funzo hili au somo hili kwa leo. Na leo nitaelezea kwa ufupi nguvu au mvuto wa dawa hii ambayo tunaiona hapa. Hii dawa inaitwa Chababila. Chababila ni dawa ambayo inatoka kwa wenzetu Kigoma Kigoma kule Kongo Kongo, ya, na inatapakaa sana Mwanza. Watu wa Mwanza kule Musoma Musoma wanaifahamu sana Chababila. Chababila hii kuna dawa ambayo ya kuchanganyia ili iwe na nguvu zaidi. Katika tiba zangu mimi natumia dawa hii kuweza kurudisha nyota au kuipa nguvu nyota. Unafanyaje? Unachukua Chababila, unachukua itinginya, unachukua mkanya, unachukua kuna dawa ambayo sisi tunaita myuyu, myuyu au mtesimuro, unachanganya humu. Unakwenda kuchukua mwinura, unachanganya humu. Unakwenda kuchukua majani ya mtutukanga au mlangamia, unayasaga yale, unapata unga wake, unachanganya humu, na ubani maka unachanganya humu, na mchanga njia panda unachanganya humu. Utakuwa unaoga kila siku asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7. Basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nyota yako itakuwa na nguvu, nyota yako itang'ara. Hata kama ilikuwa na giza, ulikuwa na mikosi, mabaraa, vifungo, vyote vitaondoka na kila jambo lako utalokwenda kulifanya litakuwa linasimama. Chababila. Au ukitaka dawa hii ambayo imetengenezwa imeshachanganywa kabisa, ipo ofisini kwetu na ipo dukani kwetu, unaweza kuipata kwa ajili ya matumizi. Lakini pia unaweza ukaingia madukani ukaulizia dawa hizo ukatengeneza wewe mwenyewe ukatumia. Kama upo mkoani na unahitaji dawa hii, kumbuka una uwezo wa kutumiwa. Kama upo nje ya nchi pia una uwezo wa kutumiwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na karama alizotupa. Pia tunakaribisha ofisini kwa maradhi mbalimbali ambayo yanasumbua nje na ndani ya mwili, katika nyumba, katika sehemu za biashara, katika sehemu za kazi, mashambani, tunawakaribisha sana. Masuala ya mapenzi, kinga, kesi, mivuto, biashara na kadhalika, tunawakaribisha sana. Kumbuka kwamba ni Dr. Kapilima ndio nawaleteni masomo haya kwa 0653868559, 0653868559, 0682750470, 0682750470, 0763220257, 0763220257. Hizi ndio namba zote ambazo ninapatikana katika simu na pia ninapatikana katika WhatsApp. Ukinitafuta unanipata. Lakini pia unaweza ukafika Gongo la Mboto mwisho dukani kwetu pale, basi ukapata huduma za madawa mbalimbali, lakini kiushauri wa kitibabu unaweza ukafika pale ukakutana na Dr. Matata ukaweza kusaidiwa. Duka letu unaposhuka stendi ya Kigogo pale, unatembea mbele kidogo utakuta kuna bango limeandikwa Ndama Mtoto wa Yesu. Unaifuata njia iliyoshuka ile mkono wako wa kushoto, unaongoza karibu na shule ya St. Thomas ya Ufiki, utakuta kuna bango limeandikwa Ukweli Kliniki. Kwa mbele kidogo utakuta kuna duka limeandikwa Dr. Kapilima, duka dawa asili. Basi hapo ndio dukani kwetu. Lakini ukifika Gongo la Mboto mwisho wa lami ndio ofisi zetu ziliko. Unashuka kituoni pale utakuta pikipiki, basi waambie na kwenda kwa Dr. Kapilima, watakuleta mpaka ofisini. Pia unaweza ukatembea ukawa kama unapandisha kwenda Pugu, karibu na msikiti wa Shia ambao uko barabarani tu, nyuma ya msikiti wa Shia utakuta kuna makaburi, utakuta kuna nyumba hapo, ukiulizia na mhitaji Dr. Kapilima basi utanipata. Lakini pia unaweza ukapiga simu hiyo ukaja kupokelewa na vijana wangu na ukapewa maelezo zaidi. Hii tulikuwa tunaelezea dawa ya mvuto, dawa ya kupandisha nyota au kurudisha nyota ambayo ilififia au nyota iliyopata giza. Ili uweze kupata mafanikio ndugu yangu, Lazima uwe na nyota nzuri. Ya unaweza kanifollow katika Instagram Dr. Kapilima, lakini unaweza kanifollow Instagram Khalid Kapilima, lakini unaweza kanifollow ukanifuata Facebook Khalid Kapilima, lakini unaweza kanitafuta kwa maarifa yangu, huo ni ukurasa. Pia unaweza kanitafuta kwa grupu Dr. Kapilima Siri ya Mitishamba na Dr. Kapilima, pia unaweza kanipata, lakini unaweza katuma ujumbe WhatsApp niunge, basi nitakuunga katika magrupu yanayohusiana na mambo ya tiba. Karibuni sana, tuwe pamoja, tushirikiane kwa kila jambo, kwa kila namna. Mungu atunyanyue, Mungu atupiganie katika vita hii kubwa ambayo tunafanya kupigana na majini, kupigana na wachawi. Kumbukeni dawa za majini, dawa za maradhi mbalimbali zinapatikana, dawa za kuwaona wachawi, dawa za kujificha usionekane na mabaya zinapatikana, dawa za madini, dawa za kulimia zinapatikana. Karibuni sana ofisini kwetu.